Naam, salamullahi alaik na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye Kipyenga cha Mwisho, kipindi maridhawa kabisa ambacho kinaangazia matukio kadha wa kadha yenye kuleta ukakasi kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Nitumie fursa hii pia kukualika moja kwa moja nikiwa na Osman Kazi ambaye ndo atakuwa na kibarua kizito kweli kweli hii leo kutupitisha kwenye matukio kadha wa kadha ambayo alikuwa na wasiwasi, hali ya tashwishi hivi kwenye mchezo wa Kombe la Shirikisho Afrika ambapo tunaziangazia timu mbili. Tunaitazama timu ya Singida Big Stars, lakini pia tunawatazama JKU, jeshi la kujenga uchumi kutoka kule visiwani Zanzibar, katika michezo miwili ambayo walikutana ya Kombe la Shirikisho na Singida Big Stars kufanikiwa kusonga mbele kwa wastani mzuri wa magoli ambayo waliyapata katika mchezo wa kwanza. Ninayekualika kwenye Kipyenga cha Mwisho mimi ni Hassan Ahmed, pamoja nami niko naye Sako Kobako Osman Kazi, lakini pia tunaamini kabisa tunakwenda nawe mtazamaji unyo unyo, kwa maana ya hatua baada ya hatua. Karibu sana mzee wangu.
Umeanza unyo unyo.
Unyo
Vipi Hassan, salama?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ulifungua show kwa kusema nasalimu
Nakusalimu salamu
na kusalimu salamu.
mahali kokote pale ulipo.
Wiki iliyopita alhamdulillah, siku ya Ijumaa tulikuwa kwenye ukumbi mmoja maridhawa kabisa visiwani Zanzibar, ambapo Mheshimiwa Tabia Mwita, waziri wa
Ndio. Utamaduni, sanaa na michezo.
habari, utamaduni, sanaa na michezo wa Zanzibar, alitusalimia kwa salamu maridhawa kabisa na wasalimu kwa jina ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tukatikia kazi iendelee.
Ndio. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio.
Sasa tulikuwa tunafanya nini hiyo? Leo nitaigusia kidogo hapa kwenye mechi kati ya Singida Big Stars na JKU
Sawa sawa. Kipyenga cha mwisho na JKU. Singida Big Stars na JKU walikutana kwenye mchezo wa Kombe la Shirikisho na Singida Big Stars ikafanikiwa kusonga mbele na si kusonga ugali, kama wasemavyo baadhi ya wadau mbalimbali. Tutakuja kuangalia kwa kina hiyo, sio?
kabisa.
Sawa sawa, ni Osman Kazi kama ambavyo nimekuahidi hapo awali. Kwa nukta hiyo tunakwenda kwenye mapumziko mafupi tu, lakini kusihi mtazamaji endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Ama kwa hakika tumekuwa na jukumu zito kwelikweli la kukutwisha na kukutweza zigo la maarifa kutokea kwenye Kipyenga cha Mwisho, kipindi ambacho ni kipindi pekee Afrika Mashariki na Kati ambao kinaangazia masuala mazima ya sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Itakapokuwa imetokea waamuzi wakafanya vizuri, basi huwa tunawapa kongole, heko na shumbe kwa kile ambacho amekifanya. Lakini ikitokea kama wameabananga ama kupuyanga, kama wasemavyo baadhi ya watu, na juzi kwenye fainali ya Ndondo Cup nilikutana na miongoni mwa waamuzi wazuri kweli kweli kwenye nchi yetu, mwamuzi wa FIFA Ramadhan Kayoko, nilikutana naye pia Frank Komba,
Naam. Ramadhan Kayoko, Frank Komba, assistant namba 2 alikuwa Sudi Lila kama sikosei, eh?
naam, nadhani alikuwa Lila, naye nikakutana naye. Sasa wakati tunatoka sisi baada ya kufanya mahojiano,
Aha.
tukawa tunatoka ndo tunawapisha sasa waamuzi waje wafanye shughuli yao.
Ehe.
Nikakutana na rafiki yangu bwana Kayoko,
Ehe. Leta kaifu.
akanambia bwana mzee wa kupuyanga, mzee wa kupuyanga na kuyabananga. Nikamwambia nasema, akasema si unavyosema huwa mnatusema kwamba tumepuyanga au tumeyabananga. Tukapiga story mbili tatu, akaniambia lakini kipindi kizuri na wanafuatilia na kimekuwa darasa kwao pia kwa kupiga msasa na kurekebisha maeneo ambayo pengine yatakuwa yamekwenda mrama kidogo, na kuweka mambo sawasawa ili isije ikawa muhali kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwaamini kwenye tasnia hii ya michezo. Kwa hiyo anafurahia kipindi namna ambavyo kinakwenda.
Nikuhakikishie kitu kimoja, alhamdulillah, moja kati ya vipindi ambavyo vimepokelewa na wadau wa soka duniani naweza nikasema kupitia Azam TV ni Kipyenga cha Mwisho.
Ndio.
Juzi nilipokea clip moja kutoka kwa ndugu yetu mwenzetu Gakuba kutoka Rwanda.
Rwanda
Alinirushia clip moja akawa ananiuliza, Sheikh Kazi, je, hii unaweza kutusaidia kuichambua kwenye Kipyenga cha Mwisho? Nikamwomba anitumie na clip ya offside camera ambayo bahati mbaya haikuweza kupatikana.
hakuweza kupatikana.
Nikamwambia sasa hii ndio changamoto ambayo itatufanya tushindwe kuchambua kwenye Kipyenga cha Mwisho, kwa sababu ni lazima tupate kamera shots kutoka kwenye kamera ya offside camera ili kuthibitisha kwamba kweli huyo mchezaji aliyehukumiwa offside alikuwa ameotea kabla ya kufunga goli au alikuwa hajaotea.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kwamba impact yake alhamdulillah ni nzuri.
Na kadiri ambavyo tumekuwa tukitanua wigo kuvuka mipaka kadri siku zinavyokwenda, msimu huu pia utaishuhudia ligi kuu ya kandanda Kenya ikionyeshwa mubashara kabisa hapa Azam TV. Lakini kama hiyo haitoshi, tumevuka pia kwenye visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar, ambapo leo tutaangalia pia timu kutoka ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League, lakini pia timu kutokea kwenye ligi kuu pale Zanzibar kwa maana ya PBZ Premier League. Tutatazama leo kinaga ubaga namna ambavyo mambo yamekuwa, lakini jambo kubwa ambalo pia nataka nikukumbushe, kule nyumbani nasema kwa taarifa, na hii kufikie.
Usisahau ifikishe taarifa hiyo.
Kwanza tunawapongeza waamuzi kutoka Zanzibar ambao wamechaguliwa kwenda kusimamia mchezo wa kombe la shirikisho. Zanzibar wametoa, lakini Tanzania bara na pia nimeona kina Frank Komba, Ahmed Rajiga,
Ahmed Arajiga, Frank Komba, line 2, line 2, line 2, line 2.
waamuzi kama watatu wanne kwa ujumla wake kutoka Tanzania,
Yeah. Wanne. Lakini pia dada yetu Tatu Malogo, yeah, na wenzake wamechaguliwa kwenda kusimamia mechi ya mashindano ya kina dada Glory Tesha, exactly, yes.
Tatu Malogo kutoka Tanga na Glory Tesha nadhani, Glory Tesha, yes.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo tuwape kongole sana, tuwape hongera na tuwatakie kila laheri kwenye majukumu makubwa sana haya ya kimataifa,
Big up, ni big up nzuri. Wakaiwakilishe nchi jinsi Taifa Stars muda huu Hassan, kwanza hebu naomba tuweke sawa.
kwa sababu
Hivi tunavyoongea timu yetu ipo uwanjani.
ipo dimbani
Ee Mwenyezi Mungu tujalie tuweze kupata, tuweze kwenda kwenye finali hizi za AFCON.
kufuzu AFCON. Allahumma amin.
Amin thumma amin.
Kazi bana, leo tuna vitu vingi sana vya kuvizungumza na tutaangalia hizo clip ambazo tunazo, lakini kwa sasa niwakumbushe pia watazamaji wetu ambao wanafuatilia matangazo haya mubashara kabisa kwamba wasikose kulipia visimbuzi vyao, kwa sababu uhondo unakaribia kuanza tena ama kurejea tena upya kama ambavyo tulizoea. Unafahamu kwamba ligi kuu ya Ufaransa inaonyeshwa, Bundesliga na ligi kuu ya Kanada Ujerumani pia inaonyeshwa, lakini pia tumekwenda kule Saudi Arabia ambapo vigogo wengi sana tunaangalia soka la watu wenye ukwasi wa kifedha inaonekana kwenye Azam TV. Lakini pia bila kusahau tutachambua matukio kadha wa kadha kutokea Kenya na tutachambua matukio kadha wa kadha kutokea Zanzibar, tutachambua pia matukio kadha wa kadha kutokea hapa kwenye ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Kabla hatujaanza kuchambua mechi hii ya Singida Big Stars na JKU, niseme tu Alhamis ijayo inshallah, palipo na majaliwa, Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuwa na mechi, uchambuzi wa mechi ya ngao ya jamii ya visiwani Zanzibar itakayochezwa siku ya Jumamosi tarehe 9 kwenye uwanja wa Babu Mchina Mao Zedong.
Ndio. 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 Ndio.
Inshallah wiki ijayo tutakuja kuichambua hiyo mechi pia hapa. Na hiyo sasa itakuwa ni tunafungua ukurasa rasmi wa kuanza kuchambua ligi kuu ya visiwani Zanzibar ambayo
Zanzibar. Ndio, ndio. Inadhaminiwa na PBZ Premier League, eh?
PBZ Premier League ndio wadhamini wakuu, na hata kwenye hiyo mechi ya ngao ya jamii, yes.
Kwa maana ya benki ya PBZ, benki ya watu wa Zanzibar.
Na inshallah tunawakaribisha PBZ kwenye Kipyenga cha Mwisho.
Bana, hiyo ilikuwa ni kama astaftah ama kifungua kinywa. Sasa tengeneza kiti chako vizuri, tafuta maji, ka pembeni hapo, tunaingia kwenye mchakato. Takriban dakika 10 hapo tumezimaliza. Twenzetu kazi kwenye kazi.
Hassan, wiki iliyopita tulimchambua refari wa mechi kati ya Azam na Bahir Dar Kenema ambaye Tuliweza kuonyesha matukio takriban manne ya penalty ambayo Azam walikuwa wanastahili kupata na hawakupewa, na foul moja nje ya penalty area ambayo pia referee hakutoa.
Bahir Dar Kenema ya Ethiopia.
But leo naenda kukuletea uchambuzi wa referee kutoka seti hii ya marefari ambao wanatokea Burundi, na referee wa mchezo huu, hii ndio ilikuwa first appointment alipata kutoka CAF kwenda kuchezesha. Ametunukiwa beji ya FIFA mwaka jana, na mwaka huu hii ndio imekuwa mechi yake ya kwanza kuja kuchezesha.
Kama ilivyokuwa kwa kina Msomali wa Zanzibar na kina Ahmed Arajiga.
Exactly. Sasa nilivutiwa sana na huyu referee. Anayo mapungufu ambayo pia tutayanania, tutayaangaza, lakini nitaelezea hali kama hii. Hata Osman Kazi katika mechi yake ya kwanza ya kimataifa aliyochezesha, kitete hichi kilimsibu.
Unakumbuka ilikuwa mechi ya nani na nani?
Yes, nakumbuka vizuri sana. Ilikuwa mechi kati ya Young Africans na Tusker ya Kenya. Niliweza kukataa goli mpira ukiwa ndani ya nyavu, alafu nikarudisha nikasema ipigwe free kick badala ya kwamba nilitakiwa niache advantage.
Eh? Ulipata gagaziko au wasiwasi?
Yes. Sasa yule mchezaji wa Tusker Kenya akaniambia, "Ref, you are refusing my goal and giving me a free kick." Nikamwambia, "Fine, it happened." Bahati akapiga ile free kick akafunga tena.
Akafunga.
Kwa hiyo kidogo vitu kama hivyo lazima niwe mkweli kwamba unapoenda kuchezesha mechi ya kwanza ya kimataifa kuna kitu kinakuwa bado hakijajiset.
Kwa hiyo ulikuwa una ile integrity. Unaona hapa Yanga tayari hapa ushapotea. Kitete kikakupelekea kwamba kuona.
Alafu ilikuwa uwanja wa Uhuru. Haya, hasa naanza na hii tukio la kwanza la iliyotokea ndani ya dakika 35 ya mchezo, Singida Big Stars ikiwa inaongoza goli 1-0, ambayo ilipatikana kwa njia ya penalty iliyotolewa na referee dakika ya 4 ya mchezo.
Ndio.
Dakika ya ngapi?
Ya nne ya mchezo.
Dakika ya 4 ya mchezo. Tunayo hiyo tukio hapa, tutaichambua. Aliweza kutoa penalty. First international appointment, dakika ya 4 ya mchezo unafunika. Na kama haitoshi, penalty, alitoa penalty mbili katika mchezo huu kwa upande wa Singida Big Stars.
Singida Big Stars. Na zote Singida walifunga.
Though, lakini pia JKU nayo walipata penalty.
Na zote zilifungwa na mchezaji mmoja.
Yes. Sasa tukio hili lilitokea dakika ya 35 ya mchezo. Sawa, eh? Hii tukio limetokea dakika ya 35 ya mchezo. Dickson Ambundo anautuliza mpira vizuri, mpira ukiwa ndani ya uwanja, beki wa JKU ana stretch mkono wake wa kushoto, anamzuia
Mbundo.
Dickson Ambundo. Sasa aliyefanya hivyo ni mmoja kati ya wachezaji aliyewika sana kwenye pambano hilo pia, anaitwa Salum.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye tutaona faida yake katika mechi ya marudiano, vitu alivyokuwa anafanya. Lakini nikizungumzia ile,
Na ndio alikuwa mfungaji ambaye alifunga lile goli la penalty.
yes, kwenye mechi hii ndiye aliyefunga goli la penalty, na hata kwenye mechi ya pili alifunga,
Alitoa pasi ya magoli, pasi mbili za goli.
hakufunga yeye goli, pasi zote mbili alitoa yeye.
Hakufunga. Alitoa yes.
Ya, mmoja alipiga cross, wadada akamrudishia. Ya, sawa, ni kweli. Pasi zote mbili alitoa yeye, yes.
Nafahamu kwa sababu wakala wake wa kujitegemea ni Gift Macha.
Allah. Okay, safi.
Na amejitoa kumsaidia Gift Macha.
Kumsaidia, eh? Safi sana. Okay, so hii ni incident ambayo ilitokea kwenye huo mchezo na pia ilistahili kutolewa penalty, lakini referee hapa alipoint kwamba ni goal kick. Sasa why? So kwamba hii tukio hajaiona, naamini kabisa kwamba hii tukio ameiona vizuri kutoka, angalia position yake, ngoja tuangalie position yake, sehemu aliyokuwepo. Unamwona sehemu alipokuwepo, hiyo tukio alikuwa anaiona vizuri kabisa. Umeona hapo? Ngoja tum highlight Referee sehemu alipo hapo, hii tukio aliweza kuiona vizuri tu hapa. But kwa nini sasa hakutoa penalty? Sawa. Je, inawezekana alihukumu bana, hii ilikuwa too light au labda mpira ulikuwa umeshatoka ndio alimwekea mkono, hakujitosheleza. But in reality hii nayo ilistahili kuwa penalty kick kwa sababu mpira ulikuwa haujatoka kama unavyoona. Twende taratibu hapo. Mpira huu hapo uko ndani ya uwanja, hata mchezaji alikuwa ndani ya uwanja, alafu amewekewa mkono, anazuiliwa kwenda kucheza mpira. Hii naye ilistahili kuwa penalty, lakini hakuitoa. Tukienda kuangalia tukio nyingine, Bruno.
Gomez Barroso.
Yes. Tizama hii tukio. Hapa kuna kitu cha kujifunza. Hii hapa fauli ya kwanza. Umeiona? Halafu captain wa team anakuja wakati mwamuzi akiwa amesha hukumu faul. Angalia hapo. Hii hapa ni faul ya kwanza. Gomez amechezewa hapo, amedondoka chini, anafanyikiwa kunyanyuka, anataka kuendelea. Captain naye anakuja, anaingia kwa mchezo ambayo si wa kiungwana. Lakini mwangalie referee kitu alichokifanya. Tazama mwamuzi kitu alichokifanya hapa. Kwa wakati mmoja zimetokea foul mbili.
Mbili.
Sawa. No doubt hii ilistahili card, na hata hii ya pili kwa jinsi alivyoenda kucheza hiyo foul.
Hii ya pili mbona kama kazi inaonekana ilikuwa nyepesi sana, alafu alikusudia kupiga mpira na hakumgusa.
Kwa nini ilistahili?
Hakumgusa.
Kwa nini alistahili kadi? Nitakwambia. Tuna kategori tatu za foul. Sawa eh? Moja, careless. Sawa. Ya pili, reckless. Sasa hii ya kwanza unayoiona, ya kwanza, ngoja nikupelekee taratibu. Unaona eh? Ameutanguliza mpira. Mchezaji huyu midfielder hakuwa na nia ya kublock ule mpira, kwa sababu umeona sehemu aliyopeleka mguu ni sehemu ambayo mpira tayari ulishaondoka na Bruno alikuwa anaondoka. Sawa. Kwa hiyo hii aliintend kwamba Bruno asiende, acha mpira uende, lakini Bruno asiende, shambulizi lisiende. Kwa hiyo hii tunaiondoa kwenye careless, tunaileta kwenye reckless, kwamba alikusudia kumchezea foul. Lakini at the same time, mwangalie sasa captain hapo, mpira uko mgongoni kwa nani hii, kwa Bruno.
Kwa Bruno.
Mpira uko mbele ya captain, anauona ule mpira, au sivyo? Je, Hassan kweli alikuwa na haja ya, naona hapa, ya kupigiza huo mpira kwenye mguu? Si alikuwa na uwezo wa kuvuta huo mpira na
Aliteleza kazi hii.
unaweza ukasema aliteleza. Kwa nini aliteleza? Kaka, wewe umecheza mpira na mimi pia nimecheza mpira. Sawa eh? Ile speed aliyokuja nayo hakujiadhari usalama wa mwenzake ambaye yuko mbele.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Na kwa mantiki hiyo tutamhukumu kwamba hakulinda usalama wa mwenzake, na ndio maana utaona referee hapa atakachokifanya anamuonya kwamba bana, huo mchezo mimi sijapenda, lakini anamfuata yule wa awali, anamuonyesha kadi ya manjano kwamba bana, hiyo foul uliyocheza haikuwa nzuri, kadi ya njano. Unaona hiyo, this foul ilistahili kabisa kadi, lakini unaona captain naye jinsi alivyoenda, captain yake alitaka
Kumkumba na mpira wake yani.
unaona hiyo. But kwa sababu gani? Dakika ya 84 ya mchezo magoli yashakuwa 4-1, tayari kuna frustration kwenye kichwa cha wachezaji wa JKU kwamba bana, hii ni mashindano ya mtoano, tushafunga goli 4-1.
Ndio. Moja.
Au sio? Alafu bado huyu jamaa sasa anatusumbua sumbua. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea ndani ya mechi, lakini referee hodari ni yule ambaye anasoma ile scenario, anatuliza hali ya mchezo. Sawa, ndio quality ya mwamuzi huyu hapa. Alikuwa na uwezo wa kuwaonyesha wote wawili kadi ya njano, lakini akasema wewe uliyecheza faul ya kwanza hii ya kwako, wewe wa pili naomba uwe makini, wewe kwanza ni kiongozi wa wachezaji wenzako.
Kabisa kabisa kabisa. Wachezaji wenzako.
Sawa. Nakuja foul nyingine na kuonyesha sasa aina ya careless fouls zinavyokuwa. Hii hapa umeona, hii ni mechi ya pili sasa. Ni mechi ya pili. Nimetoka kukuonyesha foul ya nani hii ya careless na reckless inavyokuwa.
Reckless.
Sasa hii ni careless foul. Kwa nini inakuwa careless foul? Kwa sababu jinsi mchezaji wa JKU alivyoingia hapa, ameenda kaucheza ule mpira, lakini jinsi alivyonyanyua mguu, jinsi alivyoruka, anaenda mpaka kumkomba mchezaji wa Singida Big Stars.
Singida Big Stars.
Sasa hii ndio tunakuja kuita this was a careless challenge. Hakuwa makini na mazingira yaliyokuwepo. Nia ilikuwa ni kucheza mpira, lakini kaucheza na akahatarisha usalama wa wenzake.
Usalama wa mwenzake.
Umenielewa sasa careless foul inavyokuwa na reckless foul?
Nimekuelewa vizuri. Reckless foul zinavyokuwa.
Yeah. Ni, yani kuna tofauti ndogo sana, ndogo kama upana wa uzi katika kuzitofautisha hizo, lakini unaangalia.
Au kwa namna ya udogo ulivyoniambia, yani kama nakupwesa na kupwesua. Yaani jicho la juu kukutana na jicho la chini.
Asante kaka, nimeijaribu hiyo. Haya, angalia hii foul hii hapa, careless foul nyingine. Kwa kweli mimi nilivutiwa sana na uchezaji wa
Uchezeshaji
uchezeshaji.
wa mwamuzi na sio uchezaji.
Kwani referee naye si anacheza?
Anachezesha.
Hii hapa umeona careless foul nyingine, mpira ulikuwa pale, mchezaji wa JKU ameslide, hakunyanyua mguu juu, lakini amehatarisha usalama wa mwenzake.
Ndio. Afya ya mwenzake.
Hii nayo inaingia kwenye careless foul. Intention ilikuwa ni au block ule mpira, lakini anaishia kumfagia mpinzani wake, na hii inaenda kwa another careless foul.
Kucheza mpira.
Sawa Sheikh.
Sawa mzee wangu.
Hassan, penalty, handballs tumekuwa tukizichambua mara kwa mara.
Ndio.
Tizama hii tukio, itizame hii tukio kwa utulivu mzuri. Na Josh Onyango alitengeneza story tena, imenaswa, anapiga shoot Karno, DNS Karno.
James Karno.
Sawa.
Karno.
Why yellow card? Kwa nini ameonyesha yellow card? Hii bwana, mimi niliamua kuchukua hii chenga kwa sababu ya confidence ya Josh Onyango. Then there we go. Hii ndio shot nilikuwa naitaka sana tu. DNS Karno anakuja kublock huo mpira. Tazama vizuri. Amekuja vizuri, hajatanua mkono, lakini hapo sasa umeona mkono wa kulia unanyanyuka. Sawa? Mkono unanyanyuka, mpira unamgonga mkononi, referee anahukumu penalty.
Penalty.
Sawa? Sasa nimekuwa nikisema kwamba
Onyango bwana alimkera sana mzee Hans. Na hii ilikawa ndo mechi, hii ilikuwa mechi ya kwanza. Mechi ya pili ikawa ndo mechi ya mwisho ya mzee Hans van der Pluijm.
hii mechi ya kwanza hii.
ambayo walifungwa goli 2-0.
Kukaa kwenye benchi.
Yes. Hii hapa tutaiona vizuri mkono wa Bienes anavyonyanyua. Unaona anaenda chini alafu kanyanyua mkono juu.
Kakusudia kabisa yani.
Kwa hiyo movement of the hand towards the ball, kwamba ameupeleka mkono sehemu mpira ulipokuwa ukipita.
Unapita.
Kwa hiyo alikusudia kucheza mpira kwa mkono, ameongeza size ya mwili wake, akiwa amelala akanyanyua mpira ukagonga mkononi. Beautiful decision kutoka kwa referee. Kwa mara nyingine tena aliweza kwa identify. Nilichofurahi ni jinsi alivyokuwa alikuwa hababai kwenye kutoa penalty.
Katulia.
Ndo hivyo tena ile moja umeona.
Na hapo ananikumbusha wale wachambuzi wa mchongo wale. Anasema penalty.
Haya, kitu kingine, oh my God, iko wapi? Haya, twende, nataka pale mpira unapopigwa bado wachezaji kuingia ndani ya penalty area.
Kwenye penalty area.
Huu ni ugonjwa ambao sidhani kama utakaa kutibika, kwa sababu kwa mujibu wa sheria unamwona mchezaji wa JKU ameshaingia ndani ya penalty area wakati mpira ndio unatoka mguuni kwa mpigaji.
Mguuni kwa mpigaji.
Kwa sababu imeingia goli, hii penalty ilitakiwa irudie, lakini at the same time, hebu angalia miguu ya goalkeeper hii hapa. Unajua miguu ya goalkeeper imekuwa topic nzuri, eh? Alikuwa ashatoka. Sawa. Kwa hiyo in both ways, huku
Na huku
timu inayopiga penalty mchezaji wake ameingia, upande wa pili goalkeeper naye ametoka juu ya mstari.
penalty.
Sasa na uamuzi wake ulitakiwa kwa nini? Penalty irudiwe.
Nashindwa kusema chochote hapo kwenye goalkeeper kwa sababu ule mguu wa nyuma, kwa maana ya hapo namna alivyokaa, maanake mguu wake wa kushoto ulitakiwa kubaki kwenye mstari kwa maana ya goal line.
Ndio. Mguu yoyote, sio lazima uwe wa kushoto.
Hujanielewa. Kwa namna alivyokuwa
Alivyokaa. Okay, sawa, sawa, yeah. Yaani huu mguu ungekuwa umekanyaga hapo kwenye mstari.
mstari.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Haya. Hasa leo tuna matukio mengi. Kwa hiyo kidogo nakimbiza.
Ndio. Twende upesi upesi.
Leo tuna matukio mengi. Mechi ilikuwa na heka heka nzito.
Heka heka nyingi.
Yes.
Basi sawa, twende haraka haraka.
Okay. Twende hapo. Look at this.
Hey!
Eh?
Kelvin Sospeter Kijiri huyo. Kelvin Sospeter Kijiri.
Dakika ya 73 ya mchezo. Yaani nilichokuwa napenda ni jinsi mwamuzi, angalia expression yake. Kwa nini hakumwonyesha Kijiri yellow card? Unasikia? Kwa nini hakumwonyesha Kijiri yellow card? Kwa sababu moja. Sawa? Kijiri ameenda amecheza hiyo tukio kwa jazba. Ameenda kacheza hiyo tukio kwa jazba kwa sababu aliporuka kucheza mpira, mchezaji wa JKU alikuja akamdisturb, mpira ukamtoka.
Kabisa.
Kwa hiyo akaenda kuretaliate. Sasa angalia expression, angalia macho ya mwamuzi jinsi anavyowaambia, bye, sitaki huo mchezo. Unajua macho nayo yana mdomo, eh?
Anasema
Yanaongea, macho huwa yanaongea. Sawa? Aliona kwamba huyu amefanya hivi kwa sababu fulani, but yet akaona intention ya Kijiri, alikuwa hashindwi kumpiga teke mchezaji wa JKU, lakini mbona mguu ulipita pembeni? Aliona nisimuumize huyo, lakini ile retaliation aliyofanya ya kwenda kuhatarisha usalama wa mwenzie, au sivyo, ingeweza kumwathiri mwenzake. So
Tumalizie tukio la mwisho kwa ajili ya kwenda kwenye session nyingine.
aha, imebakia moja, basi naondoka na advantage ya referee huyu ambaye
Naam. Bakia moja.
Alipata appointment ya kwanza. Moja ya vitu ambavyo vinampa max referee ni kuachia mpira utembee. Foul, no doubt. Akacha, hakuhukumu, kaona mpira umeenda kwa wanao Singida, si hukumu.
Kabisa. Bado wako nao Singida.
Lakini pasi inayofuata ambayo mchezaji wa Singida alitakiwa kwenda kuucheza hakwenda, mpira umeenda kwa JKU. Akasema jamani, hapana, tap, naomba mpira urudi hapa,
Na wapewe Singida.
kwa sababu mchezaji aliyetakiwa kwenda kupokea mpira ndiye aliyechezewa foul, nitahukumu ile foul ya awali ambayo nilitoa advantage.
Ya kwanza.
Kwa hiyo hii ilikuwa inaonyesha. Sasa nikuibie tu siri. Baada ya mechi hii nilibahatika kuongea na match commissioner. Tunafahamiana na huyo match commissioner. Ndiye aliyenipa siri. Bana, huyu referee hii ndio mechi yake ya kwanza kwenda kuchezesha.
Ya kwanza.
Nikaambia classic officiating. Alikuwa ametulia, akasema bana, huyu mimi
Sina mashaka naye.
sisemi alichokisema kwamba atafanya nini kwenye, lakini alikuwa positive kwa huyu mwamuzi sana sana.
Basi sawa, kazi. Amefanya kazi nzuri, na match commissioner ndiye mwenye jukumu la kuandika mechi ripoti baada ya mchezo kumalizika.
Exactly.
Kwa hiyo kama alifanya best, bila shaka unaweza ukasema ni kongole kwake. Asante sana mtazamaji ambaye unaendelea kusalia nasi ukifuatilia kipyenga cha mwisho ambacho tunakutoka kasi kwenye matukio kadha wa kadha. Kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini kuendelea kusihi tu salia papo hapo ulipo kwa ajili ya kushuhudia matukio mengi ambayo yamejitokeza katika mchezo wa Singida Big Stars na JKU. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi, na nikuhakikishie kwamba umefanya jambo kubwa kweli kweli, maana waneni wa kizamani husema yaliyo bayana, maneno yao ni mboni, hata kipofu huona. Kwa kuwa jukumu letu kubwa ni kuona tunakutwisha na kukutweza zigo la maarifa, tumerudi tena na bado tuko nawe sako kwa bako kwa ajili ya kukupitisha tu kwenye matukio kadha wa kadha. Karibu sana mzee wangu, tumalizie. Umefurahi? Lazima upate vitu vya wahenga kidogo.
Bwana, kama sio wewe mshairi, basi kuna swaiba wako uliyeshibana naye sana, ni bonge moja la mshairi, na ningetamani angetutungia bonge moja la shairi kuelekea mechi inayoendelea hivi sasa.
Shehe, tumalize, tutakuibia siri baadaye.
Twende kazi. Hassan,
Ndio.
mechi hii ilikuwa na vitu vingi sana vya kujifunza. Mpira umechukuliwa na JKU na kwenda Josh Onyango, jezi namba 6 mgongoni.
Acheng.
Josh Onyango Achenga ameonyesha, amemkwatua mchezaji jezi namba 7,
Mfungaji wa bao la penalty.
mfungaji wa goli la penalty. Sawa sawa sawa. Alipokuwa akimtambuka akamchezea foul.
Na umetumia neno zuri kumtambuka.
Sasa swali,
Mmependa kutumia kumtambuka.
Asante kaka. Nikajiuliza swali moja, nataka kuwa mkweli. Elimu kaka haina mwisho. Angalia hii move.
Onyango alivyotani.
Bwana, yuko vizuri.
Kama unacheza PlayStation.
Haya, mpira umepitiliza. Umeona? Sasa kabla foul haijachezwa au wakati foul, okay, hapo ya wakati foul imechezwa, sawa, mpira ulikuwa umeshatoka. Assistant referee kanyanyua bendera juu, akaonyesha direction, sawa.
Mimi nikabaki kujiuliza kwamba intention ya Joash Onyango hapa ilikuwa nini? Was it to play the ball or to stop Salum from shambulizi ambayo alikuwa anaenda nayo? It is very clear kwamba Joash Onyango hakuwa na nia ya kucheza huo mpira. Angalia vizuri movement yake,
Sina mashaka mpaka hapo. Kwa sababu kwanza alinyanyua mguu,
tupeleke hapa. Unaona mpira huo,
angeenda kwa slide kawaida miguu isingenyanyuka, ingekuwa ni kawaida, lakini alinyanyua.
umeona? Nia ilikuwa Salum asiende. Kwa hiyo intention yake was to play a foul. Bahati mbaya mpira umetoka. Sasa mpira uliotoka, je, tuna uwezo wa kumwonyesha mpinzani aliyecheza foul kadi ya njano au nyekundu kwa kitendo alichokifanya?
Ndio.
Na kuuliza hasa, mpira umetoka katika hii ni ile tight decision kwamba umetoka haujatoka, ndio hii mpira umetoka au haujatoka, but wewe unakuja unachezewa foul na mchezaji ambaye unaona kabisa huyu bwana kusudio yake haikuwa kumnyang'anya Hassan mpira, nia ilikuwa ni kumchezea foul.
Anatakiwa faulu yoyote kwenye mpira kaka ni kadi. Huo yani
Sawa. Hapa ningefurahi sana kumwona referee wa mchezo incident hii, pamoja kwamba mpira umetoka, intention ya Joash Onyango haikuwa kucheza mpira, ilikuwa ni kumchezea foul Salum.
ndio kucheza mpira
Ingependeza angemwonyesha kadi ya manjano.
ya njano.
For example, niulize swali moja rahisi tu, incident hii Joash Onyango angeruka mbili, sawa, mpira umetoka, lakini yule mchezaji anakimbia, tight decision, anataka awai ule mpira, alafu akarukiwa miguu miwili,
Ndio. Kadi nyekundu.
amemvunja. Mpira ulishatoka but amemvunja, eh?
Okay. Amemvunja.
Kadi nyekundu itatoka haitotoka?
Itatoka.
Lazima itoke, kwa sababu intention yake huyo aliyecheza hiyo foul haikuwa kucheza mpira.
Na hizi kadi nyekundu kuna wakati nimekuwa nikiziona zinatoka kulingana na namna ambavyo tukio la mwisho jinsi lilivyokuwa. Kwa mfano Marcelo, nadhani utakuwa umeliangalia tukio la Marcelo kwenye ligi.
Na ivuta picha, ilikuwa mechi gani?
Marcelo alikuwa anaruka mpira hivi, ameruka mpira, amepiga chenga ya kwanza, ya pili, mguu katoka kwa mwenzake. Yaani hakudhamiria kabisa kufanya faul Marcelo.
Yes.
Hakudhamiria kabisa kufanya madhambi kwenye ile tukio.
Lakini movement ya mpinzani wake,
Ikazaa kadi nyekundu. Ametoka uwanjani yule bwana alikuwa analia kweli kweli.
of course, ilikuwa mechi ya Brazil, Madrid,
Hapana, ilikuwa ni mechi sio Brazil. Ilikuwa
ilikuwa Madrid.
ashaondoka Madrid. Nadhani kwenye ligi ambayo anacheza sasa hivi Marcelo, haikuwa mechi ya Brazil.
Okay, nimeiona hiyo incident, lakini
Amemvunja vibaya vibaya ule mguu. Na amepewa kadi nyekundu akatoka zake nje. Lakini hakudhamiria kabisa kuyafanya madhambi. Alikuwa anaruka mpira.
alhamdulillah. Sawa, tunakuja kwenye tukio la penalty iliyozaa goli la kwanza dakika ya 4 ya mchezo.
Tukimbie, tukimbie sasa, tukimbie, tukimbie, tukimbie ili tumalize matukio yote.
Twende Kijiri cross, ilikuwa dakika ya 3 ya mchezo. Why penalty? Hassan, why penalty?
Mkono haukuwa kwenye eneo lake sahihi.
Ameongeza size ya mwili, au sivyo?
Haukuwa kwenye eneo la asili. Alafu mwenyewe amejua kabisa kwa hata
Very clear.
hakulalamika hata kidogo.
Yani mimi hapa nilichokipenda ni courage of the referee. Just look at the courage of the referee. Kaka, yani mimi huwa nakuwaga na njaa ya vitu hivi kwamba mwangalie yani una enjoy kumwona referee ana enjoy kutoa maamuzi.
Maamuzi. Kwanza tazama hata mikimbio yake, amefika eneo la tukio.
Angalia mpira huo, firimbi tayari asha point pale, eh?
Hapa alikuwa na uwezo wa kusaidiwa hata na mwamuzi msaidizi, lakini
Hahitaji, yuko pale pale kwenye tukio, au sio?
na kilichomsaidia zaidi ni nadhani ndio maana kunakuwa kuna ile test ya waamuzi kwenye fitness.
Physical fitness test
Yes.
ile ina maana nyingi.
Ina maana kubwa sana.
Kwa hiyo tunaendelea Kumpamba, kumtengeneza.
Sawa.
Haya.
Sio kama yule swaiba wako wa Zambia yule aliyepuyanga na kuyabananga kwenye mechi ya Bahir Dake Nema na Azam.
Aish! Ndugu yangu, hapana, hapana, hapana. Yule hata yule bwana yule, mimi natamani nione thank you ya CAF.
Eh?
Natamani nione thank you ya CAF.
Kazi kwenye
Itoke bango kubwa, thank you Mr. fulani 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 from Zambia, wewe bana kwenye haya mashindano.
Shekhe, hapana shekhe, usiseme hivyo shekhe.
Shehe wangu,
Ana cheni kubwa yule nyuma yake kaka.
sikatai, kwani hawa wachezaji wa Azam hawana chain ndefu? Kuna watu wazazi wao wanategemea, unasikia penalty 4?
Imetokea bahati mbaya kaka.
No brother. Kaka hapana. Mtu tuache. Leo tuko na mwamuzi ambaye amefanya kazi yake, amejitahidi kufanya kazi yake vizuri, au sio?
Kufanya kazi yake ya. Mengine mapungufu tu ya kibinadamu.
Tumpe heko yake.
Na unajua kazi, ngoja tuiweke hii sawa sawa pia.
Aha.
Usipokosea maana yake wewe huna sifa kwanza ya kuitwa binadamu.
Hujifunzi
Sifa ya kutokukosea ni ya Mungu peke yake.
au la kabisa.
Yaani wewe ukijiona hukosei.
Ila shehe wangu nakwambia Hassan, leo hakuna kuingia, kesho hakuna kuingia, kesho kutwa hakuna kuingia. Kaka, mimi naishi na wewe hapa kaka, hapa hapa hapa
Alkamalu lillah. Haya, tuendelee.
hapo bana. Assistant
Inakupa wasiwasi hiyo?
sio inanipa, najitosheleza kwamba hapa hapa kuwepo na offside.
Ndo wasiwasi alkhanasi huyo shekh.
Unasikia? Hapa hapa kuwepo na offside, hakuna offside.
Ipo.
Angalia mguu wa jezi namba 22, mpira ndo huu hapa unatoka.
Mpira hujapigwa bado hapo. Haujatoka lakini.
Kaka ushaguswa hapo.
Kazi
Tulia kaka, si unaona mpira ulishatoka. Yuko huyo mchezaji ameotea?
hayupo, hayupo.
Yupo? Offside ipo haipo?
Ngoja kwa tuone movie inavyoendelea.
Ipo offside hamna, kwa sababu offside tunahukumu mpira unapotoka.
Hapo unapotoka hapo hakuna offside.
Hakuna eh?
Nataka nione huku mbele kunavyoendelea.
Anaenda kupokea mpira peke yake. Sawa, kwa sababu defense ilikuwa imesinzia, yeye alichoropoka. Hii hapa.
Yaani hii kwa kawaida huwezi kuona kama ni offside. Yaani hata mwamuzi ameshindwa.
Okay, umeona eh? It was very tight, lakini ndio hivyo tena.
Sio rahisi. Sio rahisi hata kidogo.
Aliwanyima Singida shambulizi lingine moja.
Shambulizi.
Haya. Kaka,
Hiyo sisi tunapata kusema kwa sababu tuna picha za marejeo na picha mnato.
okay. Na ndio maana sasa hivi kuna VAR.
Na hapa Bongo ni kazi.
Alhamdulillah. Haya. What about this? This pushing and this pushing. Referee anakataa, anasema bana, hii hapana, hii mimi naondoka naye. Umeiona hii? Sasa
Hiyo ya pili ndo nimeiona, ya kwanza inanipa mashaka hata mimi mwenyewe.
haya, angalia hii hapa.
Hiyo sasa
Umeona? Referee hapa kafanyaje? Anahukumu foul. Anasema ni foul. Kamsukuma, si kamsukuma kama hii hapa bana. Lakini ndio ile sasa tunarudi kwamba referee ni binadamu.
binadamu.
Alishaona kwamba bana, edu nimetoa penalty mapema tu, au sivyo? Alafu nakuja bado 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 bado, hii hapa, hii hapa. Kusukuma hii na ile ya huko mbele zote zinafanana, lakini hii ilifanyika ndani ya penalty area, hii ilifanyika nje ya penalty area.
Penalty area. Penalty area.
Kwa hiyo hii ilikuwa inazaa free kick ya kawaida, ile ingezaa penalty kama angehukumu.
Penalty.
Na alishaona bwana, nimetoa penalty ya mapema kabisa, alafu nitoe tena penalty. Sasa haya, no, it's against sheria.
Lakini okay.
Kama zinastahili zitolewe. Kama zinastahili, yes.
Hata kama 50.
Sasa hapa ndipo tunapo kwamba huyu mtu kwenye fani hii, kwenye familia hii ya international games, hii ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza. Tunamshauri in the next games, hata kama zilitakiwa kutolewa penalty 5 zitoke, as far as zinastahili kutolewa.
Nikajua ulikuwa unaungana naye kwamba amefanya sawa sawa kwa sababu alishatoa penalti mapema. Ningekwambia kazi mimi nanawa mikono na naondoka, alafu nitasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Director, Naomba uniweke kwenye frame. Huyu ndugu yangu huyu, niliposema kwamba yule refari wa Zambia aliacha kutoa penalty 4 kwa Azam, akasema ni binadamu. Hakusema hiyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nilisema kapuyanga, nilisema yule bwana kapuyanga, na mpaka Kayoko juzi kaninukuu.
Bana, tafadhali.
Yule bwana kweli alipuyanga.
Kapuyanga. Sheikh, basi hiyo inna lillahi badala ya kuniambia mimi ungenawa mkono uondoke, ungemwambia yule wa kule kaka.
Bwana, ngoja kwanza nikwambie kitu.
Niambie.
Leo tunaongozwa na Michael Johnson Nguli.
Mmoja kati ya matime keepers anasema bado dakika ngapi?
Ndo anasimamia show. 10.
Bado dakika 10? Ah, kaka nyingi zinatosha. Zinatosha. 10 eh.
Bwana Nguli huna baya kama Nyamwiga.
Kaka unafanya kazi yako kama Osman Kazi alipokuwaga fourth official. Kwanza.
Tuendelee.
Bana Nguli, hebu njoo ndugu yangu, njoo. Ah, ngoja, ngoja watu wajue kwamba Kipyenga cha Mwisho, unasikia?
Nguli hawezi kuja.
Sasa hivi kinaenda on time. By the way, si unajua show sasa hivi muda umebadilika, inaanza saa 4 usiku hadi saa 5 na siku ya Ijumaa. Very soon ukiingia kwenye page ya Osman Kazi 1 na social media za Azam TV utaona kipindi cha Kipyenga cha Mwisho, muda ambao imeongezeka, tutakuwa tunaruka mara 4 kwa wiki. Bana PBZ mnasikia huko eh? Haya kaka. Alafu nakuja hapa sasa. Yes. Penalty ya. Bana Nguli ndo amekataa kuja.
Nguli haji.
Hataki kuonekana. All right, look at this.
Yule si unajua mzee wa nyama nyingi yule.
Dakika ya 38 ya mchezo. Dakika ya 38 ya mchezo.
Duke Abuya fanyiwe madhambi.
Penalty ya pili. Sawa. Je, kweli stahili kuwa penalty? Ili stahili kweli? Hakuna shaka. Hakuna shaka kwamba ilistahili kuwa penalty because Duke Abuya alikamatwa mkono vizuri kabisa ili asiweze. Hii hapa unaona? Unaona hapa mkono umekamatwa huu hapa. Anataka kwenda kucheza mpira anashindwa kwa sababu alikuwa anavutwa, mguu nao upo katikati ya miguu ya Duke.
Miguu yake.
So this was another good decision by the referee, na ndio maana nilivutiwa sana na huyo kwamba unafanya kosa unaadhibiwa, unafanya kosa unaadhibiwa. Ila sasa nikupe siri hii hapa, penalty hii hapa alisaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 2.
Ndio.
Mimi nimejuaje?
Umejuaje?
Takwambia
Haya.
ndio ujue kwamba tunapotengeneza kipenga.
Bana, Sadamu hapa ananiambia, ananiuliza kwanza yule ulovaa suti au kaunda suti?
Hii ni kaunda suti.
Basi ameikumbuka ya John Wick.
Allah hana baya.
Anasema amekupendeza sana. Japo aligoma kusimama kuomba dua.
Alhamdulillah rabbil alamin. Asante bwana. Okay, sasa naomba uangalie, angalia reaction ya referee baada ya kupoint penalty. Angalia kuna ishara anaifanya hapo. Huku wakati anaenda pembeni anampa dole. Nani?
Manake heko mwanangu.
Anampa dole. Hii hapa dole. Umeiona hiyo? Hii hapa.
Dole.
Yes.
Kuna vijiji kule Unguja inaitwa Dole.
Of course, yeah.
Dole Kianga.
Umeona hiyo? Kwamba asante msaidizi wangu.
Na pale itakuwa alimfanyia hivi pale au kwa sababu kuna zile kuna ile
Kumbuka hao walikuwa wanatumia headset, au sio?
Okay.
Atakuwa amemwambia bwana kamvuta, au sio?
Okay.
Penalty au foul, alafu yeye akajitosheleza.
Lakini vinginevyo ingebidi atembee pale.
Yes.
Yaani anatakiwa kutembea.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ni incident nyingine moja.
Ndio.
Sasa naenda kwa yellow card aliyoonyesha jezi na bana, huyu mchezaji huyu kama kweli Gift anataka amsaidie. Okay. Hii ni foul kama ile aliyocheza Josh Onyango, lakini hakuonyeshwa kadi. Hapa alionyeshwa kadi kwa sababu mpira ulikuwa haujatoka nje.
Haujatoka.
Umeona? Ndio ikapeleka aonyeshwe kadi ya njano. Lakini foul hii na ile foul ya pili ya Josh ni foul ambazo zinafanana Kabisa ukiona.
Ndio.
Sawa. Hii hapa hazina tofauti kubwa. Wote
Tofauti ule mpira ulikuwa umetoka au mpira haukutoka.
haukutoka, lakini kadi ilitoka. Kwa hiyo hata kule ingependeza kama kadi ingetoka. Sasa shehe wangu, mimi kwa leo
Da, kazi samani, hebu imalizie hiyo, nitaka nione hapo mwamuzi msaidizi anafanyaje. Aya.
atanyanyua, lazima anyanyue bendera kumsaidia. Ngoja tuangalie.
Basi tuendelee.
Hii hapa, hii hapa. Hapo utaiona
Nataka nione tu ile tukio la mwisho atafanyaje mwamuzi hapo, kanyanyua alafu anafanya aya.
direction. Alionyesha direction, lazima ataonyesha direction.
Hakufanya hivi eh?
Hapana, no.
Basi.
Hassan, alhamdulillah.
Ndio.
Kwa wiki hii tulisema nitakuja wiki iliyopita nilisema kwamba nitakuja na nani, nitakuja na mechi
Singida Big Stars na JKU.
ya CAF Confederation Cup kati ya Singida Big Stars na JKU. Mechi zote mbili tutaziunganisha pamoja.
Mmoja.
Nikwambie tu kitu moja. Ligi kuu ya Zanzibar pazia lake inaenda kufunguliwa siku ya Jumamosi kwa mechi kati ya KMKM na JKU.
Ndio.
Timu zote hizi mbili zinatoka kwenye kambi za jeshi.
Sasa huyu mmoja ni kikosi maalum cha kuzuia magendo, maanake ni jeshi la baharini KM, na huyu mwingine ni jeshi la kujenga uchumi,
Sawa? KMKM. Kwa hiyo wote wanaingia kwenye biashara, na biashara hufanyika na raia.
biashara. Ndio,
Raia kuanzia jeshi hadi raia walioko karibu na kambi hizo, na kwa nani, kwa visiwa kwa ujumla. Mimi niseme tu kitu kimoja. Sisi wote ni mashahidi wa soka la Zanzibar.
ndio
Soka la Zanzibar ni soka moja ambayo ina ukubwa wake, na baada ya kuona kwa jicho la tatu, nimeanzisha jitihada ya kuona kwamba tunakuja na muda maalum ndani ya Kipyenga cha Mwisho ambayo tutakuwa tunachambua matukio yanayotokea kwenye ligi kuu ya Zanzibar.
kabisa.
Kwa kuanza, ndo nimesema kesho kutwa siku ya Jumamosi tarehe 9, tarehe 9, saa 10 jioni kwenye uwanja wa Mao Zedong,
Mao Zedong.
kidumbwedumbwe kati ya KMKM na JKU itakuwa inapigwa, na insha Allah nataka nikaongee na Madam Christina, naomba nikaishuhudie live.
Kindumbwendumbwe na si kidubwedubwe, ni kindumbwendumbwe.
Kindu nani kasema kidubwedubwe?
Wewe ndio unasema kindumbwendumbwe vile vile.
Subhanallah. Jamani, huyu mimi leo amenipania. Alafu leo imekuwaje wote tumevaa suti nyeusi?
Bwana, tunashukuru tu. Suti nyeusi, suti nyeusi za baraka hizi.
Hizi suti
Yaani ni suti ya kwanza mtu kutakiwa kuwa nayo. Ni suti nyeusi.
kabisa, hakika.
John Wick.
Bana Michael, njoo basi.
Michael Johnson Nguli hawezi kuja?
Njoo basi. Anaweza.
Hawezi. Nakwambia hawezi.
Michael, sasa hapa bana kuna ubishani.
Yaani Michael Johnson Nguli, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapa hawezi kuja. Yule si mzee wa nyama nyingi. Tumemaliza kipindi bwana.